Kuondolewa mamlakani kwa nguvu na hawa wawakilishi wa wadi. Basi mtazamaji, hebu tuvuke tena katika kaunti ya Vihiga ambapo mwanahabari mwenzangu William Lusige anazidi kufuatilia taarifa kuhusiana na kongamano la uwekezaji kwa vijana, na taarifa mengi zaidi ni mipango gani ambayo imeweza kuwekwa ili kuweza kuwafaidi vijana kutoka maeneo hayo. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi, kongamano hili labda ni la siku ngapi? Bwana Lusige, unanipata? Hebu tuarifu, kongamano hili linafanyika kaunti ya Vihiga, bila shaka la uwekezaji ni la siku ngapi?
Wambua na katika kaunti ya Vihiga ni kongamano la kwanza la vijana la uwekezaji ambapo vijana kutoka maeneo mbalimbali wanakuja pamoja labda kukaa chini na kuzungumza ili waweze kujua njia ambazo wanaweza kujishughulikia labda kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kujimudu, kujiajiri kibinafsi. Maanake tumeona zile nafasi za kuweza kuajiriwa katika sekta za umma zinaendelea kupungua. Kwa hivyo hili ni kongamano la kwanza ambapo pia wale vijana wamekuja na vile vitu ambavyo wamekuwa wakijihusisha navyo. Kama wewe ni msusi, unakuja kuonyesha kile unachofanya na labda kuweza kupata ule mwekezaji ambaye anaweza kufurahia kazi yako na kuweza kukupa kitu ambacho kitakusaidia wewe kukuza na kupanua biashara yako. Kuna wale ambao wanajihusisha na vitu kama vile kilimo pia wameweza kufika. Kwa hivyo ni kongamano ambalo pia ndani yake kuna maonyesho ambapo vijana wanaweza kuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo wanajihusisha navyo. Na Wambua, sitaandikia mate ili hali wino upo. Wacha nizungumze na yule ambaye labda wameweza kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kongamano hili linafanyika. Tafadhali tutambulishe jina lako, utuambie mbona mliona ni vizuri kuwaleta vijana pamoja.
Mwanzo sana majina ni naitwa Chris Agava Mahombiri. Mimi ni chief officer wa idara ya vijana, michezo na tamaduni. Mwanzo kabisa tumeona kwamba tangu serikali ianze, tulikuwa kwa hoja ya kwanza kabisa unapoona kwamba theme ya event hii ya hii convention ipo kwamba ni Uniting Youth for Prosperous Vihiga. Kwa hivyo kwamba tukaona kwamba tuwalete vijana pamoja. Mbali na kuwaleta pamoja pia tulikuwa nataka kwamba tuwaelewe vijana nao watuelewe. Tunawaelewa kiasi kwamba watatuonyesha ni talents gani ambazo ziko hapa. Unaona kwamba tumeweka exhibitions. Wana exhibit vile vitu ambavyo wanatengeneza. Kuna wale ambao pia ni wasanii wakuje ili wa showcase their talents. Alafu pia mojawapo nimekueleza kwamba uniting, ulipata kwamba kumekuwa na vikundi tofauti tofauti sana vya vijana. Ikiwa kwamba unapata kwamba ajenda zao pia ni zinakuwa tofauti. Kwa hivyo kwamba lengo letu ni kuwaleta vijana wote wafanya nini, wakuwe pamoja. Vijana wote wakuwe pamoja ili waongee na sauti moja. Na kikuu pia sisi kama serikali tunataka tuwaeleze kwamba ni mipango gani ambayo tuko nayo kwa vijana. Kama ni policies, kama ni sheria ambazo tunatunga, tuwaeleze ni sheria zipi ambazo tunatunga na zitawasaidia vipi. Pia kwamba natumai kwamba ambapo governor wetu mwenyewe ataelezea mipango ambayo tuko nayo kwa vijana, na si mipango tu kwamba pela ziko. Ukienda katika sehemu ya michezo, kuna michezo ambayo tunaita world based sports ambazo ni soccer tournaments zinaanza tarehe 23. Hela zipo tayari
Na labda nikikuuliza, manake changamoto kubwa kabla tuzungumze na vijana ni ukosefu wa mtaji, yani zile fedha. Tunaona wana vitu vizuri ambavyo wanatengeneza, lakini wana upungufu wa fedha. Labda pia mmeweza kuweka mikakati katika kongamano hili na maonyesho haya, labda pia kama mtu ana kazi nzuri apate labda njia ya kupata ufadhili.
kabisa. Kwa vile tunavyoongea hivi, idara tunashirikiana. Kwa hivyo idara ya vijana sasa hivi inashirikiana na idara ya business, idara ya trade, ambapo kwamba idara hiyo ya trade imeweka hazina fulani ambayo watakuwa wakiwasaidia vijana kwa kupata loan, kupata mkopo wa kwenda kuanzishia biashara. Ndio.
Nashukuru sana. Wacha nizungumze na baadhi ya vijana. Sogea karibu tu, labda tufahamishe jina, leo umefika hapa kuonyesha nini na unajishughulisha na nini?
Mimi kwa majina naitwa Zablon Naruka, natoka Emuhaya Sub County. Sisi tunajishughulisha na kushona hivi vikapu. Alafu hizi vikapu unajua tukishashona kuna vile tunaenda kuziuza. Kwa hivyo tuliambiwa tukuje hapa na tumeleta vingi, hata huyu mwenzangu pia yuko hapa pia huwa anaweza shona, na sisi tunaenda tunafanyia ukaguzi na tunaenda
Kwa hivyo kama hii ambayo ako nayo labda tuonyeshe tu, haijakamilika kutengenezwa, ipo katika hii.
Hii haijakamilika sasa, ndio akishaishona ikishafika kiwango kama hiki, ndipo sasa unaweza unatoka nazo. Ni mingi, unazishona kwa wingi. Sasa ukishazishona unaenda kuziusha sokoni kama Luanda, tunaanza tuziuze Luanda. Saa zingine unajua sisi tuko kwa mpaka ya Siaya County. Hapa tunashuka Yala tunauza, tunashuka Kakamega, tuko karibu na Kakamega hapo. Sasa tukishaziuza pia na wamama nao wanajisaidia nazo kwa kufanya nini? Kupata ile lishe ya kila siku.
Kwa hivyo kikapu kama hiki sasa, nyinyi mnapoenda kukiuza mnauza fedha kiasi gani, na zile changamoto ambazo mmekuwa mnapitia kuzitengeneza?
Unajua kikapu kama hiki unapata kwamba kama ukishamaliza kukitengeneza unauza shilingi 250. Lakini changamoto ni kwamba unajua ukishatengeneza inafaa kwenda kutafuta hii material hii, hizi vidude. Unajua sasa kuzipata ni shida. Zamani walikuwa wakizipanda, lakini sasa hizi unajua mpaka uzitafute. Ukishazitafuta uzitengeneze, ukishatengeneza. Alafu changamoto ya pili, unajua sisi kama vijana wengine wanaona aibu kutembea na kitu kama hii wakiuza. Alafu changamoto nyingine ya tatu unapata kwamba hivi vitu lazima utembee kwa mguu ukifanya kuuza. Unaona? Lazima tena ujiongeleshe sana, ukuwe na ile roho ya kuongea ndio upate jinsi vile utapata kukiuza.
Leo kuna kongamano, nyinyi mmekuja kuonyesha, nyinyi ni baadhi tu ya wale ambao wanaonyesha, labda mnatarajia nini, ufadhili wa kifedha, labda pia elimu ya kuweza kupanua biashara, na pia labda kufahamu mikakati ambayo labda kaunti husika imeweza kuweka kuhakikisha vijana ambao ni wajasiriamali wameweza kufanikiwa.
Ndio. Unajua sasa pale ambapo tuko hapa, tuna gavana juzi, Gavana Wilbur Ottichilo aliongea akisema kwamba kuna zile pesa zimetoka za kusaidia vijana. Kwa hivyo wakati tumekuja hapa tunatarajia ya kwamba jinsi vile ameweka mipango zake kwa vijana, zile pesa zikitoka at least hawa vijana kulingana na yale malengo, kwa sababu tuko hapa na vitu mingi. Sasa kila kijana amekuja na exhibition fulani. Sasa pesa zitolewe zifikie wale vijana wenye wako chini, baadhi ya wale ambao tumeacha kule chini kwa mawodi zetu.
Shukran sana, wacha tuangalie wewe, naona kikapu chako ni tofauti, kina umbo tofauti, labda jukumu lake ni lipi? Tufahamishe jina lako.
Naam, najulikana kama James Waka kutoka Mwibona Ward, na jinsi kikapu changu kinavyokaa kwamba kiko tofauti na cha mwenzangu aliyekuwa akizungumza awali, na hiki lengo lake ni cha kufugia kuku. Manake kuku akishaangua utaweza mfungia ndani ili kuwezesha mwewe asije akanyakua vifaranga wake.
Kwa hivyo kinazuia mwewe asije akanyakua vifaranga wakiwa angali wachanga.
Ya hasa na vile vile maji ya mvua huweza kuua vifaranga. Sasa ukifungia ndani ya nyumba itaweza kuzuia kupotea kwa vifaranga, maji kuua au mwewe kunyakua vifaranga vya kuku.
Asante sana. Kwa hivyo hao ni baadhi tu ya vijana ambao wameweza kufika katika maonyesho ya uwekezaji katika kaunti ya Vihiga, ambapo tumeona ni vijana ambao wanafaidika kutoka hata kaunti jirani. Yule aliyozungumza amegusia kwamba wanakwenda hadi katika kaunti ya Siaya, kaunti jirani eneo la Magharibi, katika kaunti ya Kakamega na hata katika kaunti ya Busia. Kwa hivyo ni nafasi ambayo wameweza kupewa kukaa pamoja na washikadau mbalimbali na wafadhili pamoja na wajasiriamali kuweza kupata njia mwafaka za mustakabali wao wa kibiashara katika siku zijazo. Wambua.
Naam, asante sana William Lusige kutoka kaunti ya Vihiga, kongamano la uwekezaji kwa vijana, na tunaona pale basi baadhi yao wanaweza kuonesha ni mambo yapi ambayo wanajihusisha nayo katika jamii. Asante sana William Lusige. Mtazamaji, basi kufikia hapo niruhusu nimeze mate, lakini nikirudi basi itakuwa ni malizia malizia hapa katika Leo Mashinani. Usiende mbali.